Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, karibu kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele yenyewe limeandika Pinda ashambuliwa. Ni kwa kutumika wanafunzi sherehe za CCM, yeye kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka. Wabunge wamjia juu Waziri Mkuu Mizengo Pinda kutokana na kitendo cha uongozi wa serikali ya mkoa wa Ruvuma kuwatumia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika manispaa ya Songea kushiriki maadhimisho ya miaka 38 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM kinyume cha taratibu. Muswada mahakama ya kadhi waondolewa bungeni. Muswada wa sheria ya kuanzishwa kwa mahakama ya kadhi Tanzania bara hautajadiliwa katika mkutano wa bunge unaoendelea mjini Dodoma baada ya serikali kuondoa kwa maandalizi zaidi. Na habari nyingine inasema vocha bandia Shivacom Voda za tikisa bunge. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Wabunge wameishukia Wizara ya Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia na Wizara ya Nishati na Madini kwa kushindwa kutunga kanuni na kutekeleza sheria ya mawasiliano na ya madini, huku wakiibua sakata la vocha feki zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 500. Na habari nyingine ambazo zinaendelea kwenye gazeti hili ukurasa wa pili, IGP asifu ujasiri wa askari aliyeuawa akiokoa mtoto. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu jana aliongoza umati wa wakazi wa manispaa ya Dodoma kumuaga askari polisi Corporal Joseph Swai aliyeuawa wakati akitekeleza majukumu ya kumwokoa mtoto aliyetaka kuchinjwa na baba yake mzazi, na kuwataka askari kubuni mbinu mpya kila siku za kupambana na uhalifu na wahalifu. Watanzania ombeni amani uchaguzi. Rais wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani Askofu Dr. Ted Wilson amesema Tanzania inahitaji roho ya Mungu katika kipindi hiki inapoelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais. Na habari nyingine zinapatikana ukurasa wa 4. Wanawake wa Kimasai waangua kilio baada ya kuporwa ng'ombe. Wanawake wajane ambao ni wafugaji jamii ya Kimasai wamejikuta wakiangua kilio katika kituo cha polisi Mvomero mkoani Morogoro baada ya kukabidhiwa idadi pungufu ya ng'ombe zilizokamatwa baada ya kuporwa na kundi la ulinzi wa jadi la wakulima. Wizara imechakachua muswada wa kazi, yasema TUCTA. Shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA limeibua tuhuma nzito likidai kuwa muswada wa sheria za kazi ambao linadai umechakachuliwa na Wizara ya Kazi na Ajira kinyume na mapendekezo walioyatoa. Walimu walipwe posho mazingira magumu. Serikali imetakiwa kukamilisha haraka mchakato wa kutoa posho ya mazingira magumu kwa walimu wanaofanya kazi katika mazingira magumu ili kuwafanya walimu waipende kazi yao na kuendelea kufanya kazi maeneo ya pembezoni. Hilo ni gazeti la Nipashe. Kwa upande wa gazeti Mtanzania ukurasa wa mbele lenye limeandika CCM yaanza kazi 2015, watendaji wapigwa stopu kutoka nje ya vituo, waliokuwa likizo watakiwa kurudi, leja za wanachama mikoani kupitiwa upya, yajipanga kura ya maoni katiba mpya, NEC yaagizwa ikutane na vyama vya siasa. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 gazeti Mtanzania. NEC ikutane na vyama vya siasa. Bunge limeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikutane na Kituo cha Demokrasia Tanzania kuangalia namna ya kufanikisha uandikishaji wa wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura. CCM yaanza kazi 2015. Joto la uchaguzi mkuu ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM limezidi kupamba moto baada ya watendaji wa chama hicho na jumuiya zake ngazi ya mikoa kutakiwa kuondokana katika vituo vyao vya kazi. Hilo ni kwa upande wa gazeti Mtanzania ukurasa wa 4, lakini pia ukurasa wa pili kuna habari ambazo nitakusomea. Wananchi wamuua mwanakijiji aliyetoroka baada ya kumuua polisi. Sina haja ya kumnadi mtu, asema Lowassa. Waziri Mkuu wa zamani Edward Lowassa amekanusha taarifa zilizochapishwa na gazeti moja la kila wiki iliyosema Lowassa apanga safu, akisema hana haja ya kufanya hivyo wala kutumia fedha kumnadi mgombea yeyote. Uamuzi wa madiwani Chadema umeshatolewa, asema Pinda. Uamuzi kuhusu hatima ya madiwani watatu wa Chadema katika manispaa Ilemela waliofukuzwa na meya wa manispaa hiyo Heli Mtata umekwisha kutolewa. Mkuu wa wilaya ya zamani afariki dunia ni aliyewahi kuwa mkuu wa wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, Hawa Mchopa.
Pinda bariki wanafunzi kuhudhuria sherehe za CCM. Wauza mafuta da wafanya mgomo baridi. Baadhi ya vituo vya mafuta vimebainika kuwa na mgomo baridi wa kuuza mafuta hasa katika maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Rais Kikwete ateua mabalozi wapya. Rais Jakaya Kikwete amemteua aliyekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa John Haule kwa balozi mpya wa Tanzania nchini Kenya. Hilo ni gazeti Mtanzania. Kwa upande wa gazeti la Majira ukurasa wa mbele lenye limeandika bei ya mafuta kupanda tena, ni kwenye soko la dunia, sababu zaelezwa, wataalamu wadai huenda yakapanda zaidi. EWURA yafafanua upandaji wa bei Tanzania. Chipukizi CCM watikisa bunge, upinzani waja juu, wambana Pinda atoe majibu. Ni habari ambazo zinapatikana ukurasa wa 4, lakini ukurasa wa mbele pia kuna habari semayo sifa za urais alizotaja JK za mpaisha Mwandosya. Siku chache baada ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Rais Jakaya Kikwete kutaja sifa za mgombea wa nafasi ya urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao, nyota imezidi kung'ara kwa waziri Profesa Mark Mwandosya. Na moja kwa moja na kuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari zikitokea ukurasa wa kwanza. Chipukizi CCM watikisa bunge. Mbunge wa viti maalum Bi Susan Lyimo kutoka Chadema jana alibua mjadala bungeni mjini Dodoma akitaka kujua kwa nini mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bwana Saidi Mwambungu aliwahamishia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari mkoani humo washiriki sherehe za miaka 38 ya kuzaliwa kwa CCM. Bei ya mafuta kupanda tena. Siku chache baada ya mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji EWURA kutangaza kushuka kwa bei ya mafuta nchini kuanzia Februari 4 mwaka huu, taarifa mpya kutoka soko la dunia zinaonyesha bei ya mafuta imeanza kupanda. Na ukurasa wa 5, SUMATRA polisi zalalamikiwa kushindwa kusimamia suala la usafiri. Wananchi wa kata ya Kitunda manispaa Ilala jijini Dar es Salaam wamelalamikia serikali kupitia mamlaka ya udhibiti usafiri wa majini na nchi kavu SUMATRA pamoja na jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Ilala kushindwa kusimamia suala zima la usafiri wa daladala. TASAF yawataka watendaji kuhakiki kaya maskini. Mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umewataka watendaji walioteuliwa kufanya zoezi la kuhakiki kaya maskini ili ziweze kupatiwa fedha na mfuko huo kuhakikisha wanatekeleza jukumu hilo kwa weledi. Na ukurasa wa 7, halmashauri yapoteza milioni 350 kila mwaka. Halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga imekuwa ikipoteza mapato ya ndani kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 350 kwa mwaka kutokana na kuwepo kwa soko lisilo rasmi lenye wajasiriamali zaidi ya 600 wanaofanya biashara hapo ambao wamekuwa wakilipa ushuru kwenye kikundi cha watu binafsi.